Nilikuwa napitia hapa and then kuna kitu nika note na nahitaji kupata ufafanuzi kidogo namna gani ambavyo kimekaa. Unakumbuka tulikuwa tuna ile ni right now tuna Danger Session, si ndivyo?
Yep.
Lakini kulikuwa kuna Danger Freestyle.
Yeah, Freestyle one.
Zina relation yoyote?
Okay.
Yani Danger Session ni mwendelezo wa Danger Freestyle ama ni vitu vile separate?
Yes. Okay, Danger Freestyle 1 ilikuwa ni project yangu ambayo nilitamani iwe na series. Kwamba Danger Freestyle 1, Danger Freestyle 2 na nyinginezo ziendelee. Changamoto ikaja kuwa moja. Muziki unavyoenda ni kama vile tunaanza kufanana sana. Freestyle zimekuwa nyingi sana. Kila mtu freestyle freestyle. Kwa hiyo nikakaa siku moja na timu yangu, nimeshaifanya, nilikuwa nahitaji iwe Danger Freestyle 2 hiyo juu. Nikakaa na timu yangu tukashauriana, wakasema hizi freestyle nyingi, alafu na mimi pia distributor wangu anayefanya naye kazi haruhusu hiyo. Hizi freestyle freestyle hizi yani haruhusu kwa sababu kibiashara si nzuri. Kwa hiyo nikakaa nao pia tukashauriana, wakasema anyway hatuwezi tukafanya hivyo kwamba kwa sababu tuliachia ile Danger Freestyle 1 sio mbaya, tutoe kama sadaka, lakini tuanze mwanzo mzuri na hii Danger Session. Kwa hiyo ni Danger Session 1, itakuja Session 2, yes, na zinginezo. Kwa hiyo kilichofanya tubadilishe ni lile neno freestyle zimekuwa nyingi sana.
Freestyle.
Yes.
Yeah, for real. Freestyle ziko nyingi na kwenye concept ambayo umeizungumzia kuna watu ambao pia wanafanya na of which ni kitu kizuri pia mimi mwenyewe niliwahi kukinote. Frederick Muller yeye ana series yake anaita Moro Bars. Lakini naweza nikasema ni design hizo, ila yeye anaita Moro Bars, lakini kuna Ghafla Bin Vu yuko na series zake anaita Tagi Wahusika.
Ghafla, yes.
It's a freestyle anafanya.
Yeah, hata nani morning hiyo, kila mtu ana tofauti yake.
Maelekezo chapter.
Yeah, Maelekezo Yeah.
Yeah. By the way imetoka nyingine pia leo, so it's a good idea.
Yeah,
Nilikuwa nahitaji tu kufahamu hilo kwamba zina relation yoyote ama ni
Ilizaliwa kule, lakini kwa sababu ya hiyo tukaona tuanze upya tu, kwa sababu Dogo Dee amekuwa, kuna page mpya amefungua, hata hii video ukiangalia video yake.